Watendaji wa DART wanatekeleza maono na fikra za rais wetu Dr. Samia. Tunatambua kwamba hapo awali kabla ya kuanza kutumia mfumo huu tunaotaka kwenda kuuzindua siku ya leo, wananchi walipata changamoto nyingi. Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, kila Mtanzania analalamika. Wapo walikuwa wanalalamika kuhusu nauli zao. Wapo ambao walikuwa wakitoa pesa, fedha ikiwa nyingi, kupata nauli yake, chenji yake ilikuwa inachukua muda mrefu, na wakati mwingine wanakosa pesa, chenji zao, kurejeshiwa fedha zao. Kwa hiyo mfumo huu unakwenda kutibu hoja, unakwenda kujibu maswali ya Watanzania ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika kuhusu mfumo huu. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza kadi hizi upatikanaji wake uwe ni rahisi, kusiwe na changamoto tena kwa namna ya upatikanaji wa kadi janja hizi ambazo tunakwenda kuzindua siku ya leo. Nendeni mkaongeze ufanisi ili kila Mtanzania anayetumia mwendokasi afurahie kuishi Dar es Salaam, na hata tutakapokwenda nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwa sababu natambua kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapoboresha mfumo huu, tunapohakikisha kwamba tunakuwa na mabasi ya kutosha ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam, tunajipanga sasa kwenda kwenye majiji mengine. Lakini tunapotaka kwenda huko ni lazima tujiridhishe kwamba changamoto zote za mwendokasi jiji la Dar es Salaam zimekamilika. Maana yake Watanzania wa Dar es Salaam zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 wanatamani kutumia mwendokasi. Lakini lazima tukiri kwamba tumekuwa na changamoto na bado hatujazimaliza. Wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi yangu, wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wajibu wa kila mtendaji wa ofisi hii ni kuhakikisha tunamaliza changamoto zote za Watanzania zinazowasibu kuhusu mwendokasi. Kumekuwepo na mambo mengi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha utendaji kwa kutuletea watendaji ambao dhamira yake ni kuhakikisha watendaji hao wanakwenda kujibu na kutibu kero zilizokuwepo kwa muda mrefu. Maelekezo yangu kwenu, nendeni mkahakikishe matumizi ya kadi janja hizi yanaanza mara moja leo baada ya kuzindua. Nendeni mkahakikishe upatikanaji na utolewaji wa kadi hizi uwe ni mwepesi na wa urahisi. Asiwepo anayelalamika kwamba utolewaji wa kadi unachukua muda mrefu tena baada ya uzinduzi wa siku ya leo.
Kadi janja. Kadi janja maana yake ni hizi kadi tunazoziona ili kuepukana na mfumo wa kutumia makaratasi ambao tunatumia pesa cash kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu uliojengwa na wakala wa mabasi yaendayo haraka ambao ni wakala katika ofisi yako una faida nyingi. Faida ya kwanza ni kuondoa matumizi ya karatasi ambayo pia yanasaidia kuchafua mazingira, lakini faida ya pili ni kuondokana na suala zima la usumbufu katika chenchi, ukizingatia nauli sehemu nyingi ni shilingi 750. Hiyo shilingi 50 mara nyingi inaleta kero kwa wananchi kwa sababu kuna muda mwingine haipatikani. Lakini pia inapunguza foleni wakati wa kupanga nauli, wa kupanga foleni katika kulipa nauli katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo huo ndio faida mojawapo ambazo tunazo. Lakini kadi hizi zina ubora tofauti na zile kadi ambazo tunazitumia labda tuseme kule Uwanja wa Taifa tunazoingia nazo au kule feri. Kadi hizi zina vitu vingi ambavyo unaweza ukavitumia, sio tu kwenye kulipa nauli. Ina mambo mengi ambayo yanasaidia hata katika shughuli zako zingine nje ya kulipa nauli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu utaenda sambamba na mfumo wa kuongozea mabasi ambao tunaukamilisha hivi karibuni unaoitwa ITS, Intelligence Transport System.
Tunashukuru serikali kwa kugundua kutuletea mfumo wa kadi. Tunashukuru sana kwa kuboresha. Tunaombea tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, kuwajalia nguvu na neema. Kiukweli shida tulikuwa tunapata kupanga foleni, uanze kwenda kuchukua risiti, lakini kwa sasa mmetuletea mfumo wa kadi, kidogo mtakuwa mmerahisisha.
Kwa matumizi haya mapya ya kutumia kadi nafikiri atapunguza foleni, kwa sababu kama ukishaweka hela yako kwenye kadi Ukienda unaskani tu unapita moja kwa moja, kwa hiyo itapunguza foleni. Awali ni kama sasa hivi unaona tuko kwenye foleni. Kwa hiyo tukija hasa gari kama imeshusha watu wengi, kugombania kwenda kuskani pale haitakuwepo tena, au kuja kupanga foleni hapa, kwa sababu unakuwa tayari umeshalipia moja kwa moja kwenye kadi.